Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inayoua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713 439891. Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wangu na mashabiki wangu katika channel yetu hii pendwa kabisa ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala leo ni kwa mara nyingine tena na kuletea faida kubwa kabisa yake Allah tabaraka wa taala aliyoeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falyanzuri linsanu ila ta'amihi, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Ikhwani, ndugu zangu, na leo ni sehemu ya pili na kuletea ya kujitibia wewe mwenyewe kwa kutumia kitunguu saumu, kitunguu maji, kwa kutumia kitunguu maji. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitamnukuu kwa sababu ile sehemu ya kwanza nilimnukuu mwanachuoni mkubwa kabisa wa tibbul a'shab wa tiba za mimea, huyu anaitwa Muhsinul Aqili, katika kitabu chake kinachoitwa Tibbul Imami Sadiq. Lakini biidhnillahi tabaraka wa taala leo nakuletea faida ya kitunguu maji tena lakini kwa kupitia huyu mwanachuoni mkubwa kabisa aliyeandaa kitabu hiki hapa ambacho unachokiona. Kitabu hiki kinaitwa Tibbul A'shabi, Tibb Shabi'i, Tibb Shabi'i, dalili mawsu'i, dalilun mawsu'i li'ilaji al-amrad bil adwiyati at-tabi'iyya al-khaliya min al-idafat al-kimyawiyya ad-dara. Kitabu hiki ni kitabu kinachotibia maradhi kwa kutumia vimeavyo ardhini. Kitabu hiki tena mwanachuoni amesema ni kitabu kabisa ambacho kinachotibia maradhi kwa dawa za kawaida, sio dawa za kihospitali huko, dawa za kawaida hizi zangu mimi na wewe. Lakini pia alkhaliya min idafat alkimiyawiya ad-dara, tiba zilizoko humu ni tiba zinazoweza kumtibia mwanadamu zilizoepukana na uunganishwaji za kemikali ambazo zenye kudhuru. Kwa hiyo sisi tunafundisha dawa ambazo hazina kemiko ya kuweza kumdhuru mtu, na kwa mujibu wa wanachuoni hawa wakubwa kabisa waliopita kwa namna mbalimbali kuelezea dawa za kiasili. Na mwanachuoni huyu anaitwa Al-Ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandal, ndiye ameeleza. Inshallah twende pamoja tuweze kuona makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, na kuletea faida ya kitunguu maji sehemu ya pili. Kitunguu maji sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliongelea kitunguu maji pamoja na asali, lakini leo hii tunakuja kuongelea kitunguu maji pamoja na maziwa fresh.
unaenda kutibia kitu gani katika mwili wako. Na nakuletea haya ndugu yangu ikhwani, ili uweze kujitibia wewe mwenyewe nyumbani, au video hii iwe ni msaada wako wa kwanza katika maisha yako hapo nyumbani kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaendelea, naomba hapo chini ya video yako hapo kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itatoka alama ya kengele. Alama hiyo tena ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejisajili na kuwa mwana familia wa channel yetu hii pendwa, na utaendelea kupata mazuri na mazuri na zaidi ya mazuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhanahu inshallah. Tumesema tunatambua kwamba kitunguu maji ni moja ya jamii ya mboga ambazo ni aghalabu sana kukuta katika nyumba ya mtu ikawa hakuna kitunguu maji. Lakini pia kitunguu maji ni sahiba mzuri sana katika majiko ya kina mama, na ni aghalabu sana kukuta katika majiko ya kina mama kukosekana kitunguu maji. Lakini pia kitunguu maji ni mboga ambayo mara nyingi huwezi kuikuta ikakosekana katika mchanganyo wa mboga zingine. Kwa hiyo kitunguu maji kimekuwa kina faida nyingi katika malaji ya mwanadamu. Lakini leo hii nazungumzia kitunguu maji kama tiba, na wala sio kama mboga ya kula, wala sio kama chakula, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa tunasema almughli 4 ila 5 basalat mutawassit alhajmi takshuru wa tufram wa turmi fi litra min alma'i fawqa an-nari almutawassita taghli tawala 15 daqiqa. Mwanachuoni huyu Muhsin Jandal, doktor huyu Jasim Muhammad Jandal anaeleza maneno haya, anasema ukitaka utengeneze tiba kwa kutumia kitunguu maji, ukitaka utengeneze tiba ya kutibia maradhi yako kwa kutumia kitunguu maji, fuata utaratibu huu ufuatao kwa huruma na uweza wake subhanahu wa subhana, inshallah, na utaona mafanikio yaliyokuwa makubwa kabisa kwa idhini yake azza wa jalla. Anasema chukua vitunguu 4 au chukua vitunguu 5. Vitunguu hivi 5 vimenye vizuri kabisa. Baada ya kuwa umevimenya vizuri, kisha katakata kama jinsi unavyokatakata kachumbari yako. Ikishakuwa tayari, kisha tia katika lita 1 ya maji. Maji yale yachemke sana sana zaidi ya kuchemka. Kisha baada ya kuwa ameshachemka sana zaidi, tena ifikie mpaka ile nusu ya yale maji kwa uchemkaji. Kisha baada ya hapo utachukua maziwa lita 1 utatia katika yale maji. Chukua maziwa lita 1 tia katika yale maji ambayo ni maji yamechemka kwa kufuata kwa kuambatana sambamba na kitunguu maji. Tia yale maziwa fresh, nayo acha yachemke sambamba na yale maji yaliyobakia na ile dawa yako kwa muda wa dakika 10. Kisha baada ya hapo ipua dawa yako na itakuwa tayari kwa kunywewa ili kwenda kumtibia mja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ajraatu jaraat 3 fanjan sabaha, vikombe 3 vya kahawa asubuhi, kikombe kimoja cha kahawa asubuhi, kikombe kimoja cha kahawa jioni, kikombe kimoja cha kahawa mchana, yani asubuhi, mchana, jioni. Kwa ni vijiko 3 vya kahawa. Kwa hiyo mughiliyul basal bil halibe, mchemsho wa kitunguu maji sambamba na maziwa ni jambo ambalo linaloweza kuleta faida kubwa katika mwili wa mwanadamu. Kipimo chake ndo kama hivyo tulivyosema, fanjanu wahida thalatha marati fil yaumi, kifuniko kimoja, kikombe kimoja cha kahawa asubuhi, kikombe kimoja cha kahawa jioni, kikombe kimoja cha kahawa mchana. Na nini tunaenda kutibia kwa kutumia kitunguu maji na maziwa? Nisikilize ndugu yangu, Kwa uweza wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sadaka yangu kwako wewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema maradhi yanotibiwa: a tashammu'ul kabid, yani ini lililokumbwa lililopatwa na mafuta, yani lililokuwa lililosheheni mafuta yani, na kushindwa kuweza kuendesha mzunguko wa mwili wa mwanadamu na kutengeneza na kuweka katika hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu ini ni moja ya injini kubwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa ini nalo likija kufeli inakuwa ni mtihani, likija kupata shida inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tunaenda kutibia ini lako kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine, ittirabati alhadhimiyya, yani msonga, yani tatizo la kukosa mmeng'enyo wa chakula katika tumbo la mwanadamu, kwa sababu wapo wengine ambao mmeng'enyo wao wa chakula si mzuri katika miili yao. Kumbuka pia panapokosekana mmeng'enyo mzuri katika tumbo lako, kuna maradhi automatically yanakuja kwa sababu tu ya tatizo hilo kutokuweza kufanya vizuri. Katibie kwa kutumia kitunguu maji, katibie kwa kutumia maziwa fresh. Lakini pia kitu kingine ambacho kinachoenda kutibiwa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana ni tasammumu bilkahuliya, ni kuenda kuondosha sumu zote zilizosheheni katika mwili wa mwanadamu, sumu ambazo zilizosababishwa na kupatikana alkoholi nyingi sana zinazonywewa na wanadamu katika vinywaji vya aina mbalimbali. Vinaenda kuondoshwa, unaenda kuondosha sumu zote zilizoko mwilini. Kumbuka sumu zinavyosheheni katika mwili wa mwanadamu, kuna matatizo mengine automatically yatakuja tu, maradhi mengine yatakuja kuibuka. Kumbe tatizo na chanzo chake ni sumu zilizojaa katika mwili wako. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya huyu mwanachuoni mkubwa kabisa anaitwa Al-Ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake hiki kinachoitwa Tibbi Shabi. Nenda kakitafute, utaona makubwa ya namna gani alivyoeleza katika hali ya kutibia miili yetu kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Lakini pia tunaenda kutibia maradhi gani tena mengine kwa kutumia kitunguu maji na kutumia maziwa. Tunasema ittirabat al-a'sab, misuli iliyokuwa na shida, misuli iliyokakamaa, inafikia kwamba msuli umekakamaa kiasi kwamba hata mguu unashindwa kunyoosheka na kadhalika. Mtu huyu mpe kitunguu maji na asali. Lakini pia al-arqul irtifai ad-daghti, na kupata matatizo ya dhaghti iliyopanda juu, yani nini tunasema ndio pressure yenyewe yani, pressure iliyopanda juu, mpe kitunguu maji na maziwa, mtibie katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine, fi nazalati raawiya, shida zinazopatikana katika raawiya, raawi mapafu, virusat, virusi wanaopatikana katika mapafu. Na hapa nipende kuchukua fursa hii, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal ameeleza kinaga ubaga namna gani kitunguu maji na maziwa yanaweza yakaua bakteria, yanaweza yakaua virusi waliopo katika mapafu ya mwanadamu. Mapafu haya yanaweza yakashindwa kufanya kazi kwa mwanadamu, kuweza kumfanya mwanadamu huyu aendelee kupumua katika hali iliyokuwa nzuri. Ni kwa sababu ya virusi hawa wameingia. Inawezekana mwanadamu huyu akawa anapata mpaka ile pumu, ni kwa sababu nayo shida katika mishipa ya mapafu, na mapafu yenyewe kwa kawaida inapelekea hali ya pumu. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa wale ambao wanasumbuliwa na pumu, kwa wale ambao wanasumbuliwa na mapafu, kwa wale ambao wanasumbuliwa na virusi au virus walioingia katika mapafu, wajitibie kwa kutumia kitunguu maji na maziwa fresh, au waweke kinga pia. Na hapa ninaweza nikatumia fursa hii pia kwa huu ugonjwa ulioibuka zama hizi, al-amradu al-haditha, maradhi ya zama hizi tunaita al-amradu al-corona, maradhi ya corona. Ni moja ya maradhi ambayo yanaathiri sehemu mbili kuu kabisa katika mwili wa mwanadamu, katika koromeo la mwanadamu Na katika mapafu ya mwanadamu. Ndio ugonjwa huu unapokwenda, unapokimbilia huko. Sasa ikiwa kama maziwa na kitunguu maji yanaweza kuua virusi waliopo katika mapafu, maana yake nakwambia tumia kinga leo hii. Kwa hili ninalokueleza, tengeneza maziwa yako fresh yakusanye, lakini kusanya vitunguu vyako, vitunguu maji, tengeneza kama utaratibu nilokueleza. Tumia asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa, jioni kikombe kimoja cha kahawa. Na kwa kipindi hiki bado watu wanachukua tahadhari ya kujikinga na korona, basi jifanye wewe, tumia utaratibu huo wa kutumia kwa namna hiyo, ni kinga tosha pindi virusi hao wanapoingia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Si maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni anaitwa Al-Ustadhu Ad-Dakturu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu kinachoitwa Tibb Shaabi. Kitabu hiki kakitafute, utona maajabu ya kitunguu maji na maziwa kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema tatizo lingine linaloenda kutibiwa azukam, mafua. Mtu mwenye kuwa na mafua na kadhalika, na moja ya dalili ya korona ni mafua. Lakini pia wa inda shuuri bisuubati fi tanafusi ayan kana sababi. Mwanachuoni huyu anasema na ikiwa kuna tatizo lolote, anasema wa inda shuuri, mtu atumie dawa hiyo wakati akihisi suubatu fi tanafusi, shida ya upumuaji. Mtu akiwa na shida ya upumuaji, aya kana sababu, kwa sababu yoyote ile inayopelekea mtu huyu ashindwe kupumua, atumie kitunguu maji na maziwa. Ya salam, subhanallah. Unaenda kutibia korona vizuri kabisa, unaenda kuzuia korona isikudhuru vizuri, yani ni kinga tosha ambayo inaangamiza bakteria wote wanaosumbua katika mwili wako kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Siyasemi kwa kinywa changu, siyasemi haya kwa mapendo yangu, bali nasema haya kupitia wanachuoni wakubwa kabisa ambao wameweza kutabahari zama na zama kabla hata hawajajua kwamba kuna korona itakuja, lakini wameshatoa dawa maalum ya kuweza kudhibiti virusi kama hivyo vinavyoenda kushambulia mapafu, vinavyoenda kusababisha mtu asiweze kupumua vizuri. Unatumia dawa hiyo katika kitabu hiki kinachoitwa Tibb Ash-Sha'bi, kakitafute pahala popote utakipata, ambao mwanachuoni anasema dalil mawsu'a li'ilaji al-amrad bil adwiyati at-tibbiyya khaliya min al-idafat al-kimiyawiyya ad-dara, ta'alif al-ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandal. Ya salam, corona bye bye kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini faida nyingine ya kuweza kutibia kwa kutumia kitunguu maji na maziwa fresh, tunasema liqadai ala suali al-atiqi walitakhallasu min imsak, kwamba ni kwenda tunaenda kutibia tatizo la sualu al-atiqi, mtu mwenye kuwa na mafua yenye kudumu kwa muda mrefu, mafua yasiyoisha, au ile sualu dikii, mafua ya ndege yale, inaitwa sualu dikii, mafua ya ndege na kadhalika. Lakini pia walitakhalas min al-imsak, na kuweza kujitibia tatizo la kuto kupata choo, tatizo la kuto kupata choo unaweza kujitibia kwa kutumia kitunguu maji pamoja na maziwa fresh kwa utaratibu nilokuelekeza. Wallahi tallahi bilahi, utaenda kuona mafanikio yake kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tunasema tatizo lingine tunaweza kwenda kulitibia, tunasema lizalalati fi dami au fi albaul, kupatikana zalala. Zalala ni ile uterezi uterezi ule, uterezi uterezi katika damu ya mwanadamu, au kupatikana uterezi uterezi katika mkojo wa mwanadamu. Hili ni tatizo ndugu yangu. Katibie kwa kutumia kitunguu maji, katibie kwa kutumia kitunguu saumu kwa uweza wake subhanahu wa azza wa jalla. Naamini Mwenyezi Mungu ni mkarimu, naamini Mwenyezi Mungu amesema falyanzuril insan ila taamihi, afanye tafiti mwanadamu Chakula anachokila. Naamini katika kufanya tafiti namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala, tutafikia katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Lakini pia kwa kutumia kitunguu maji tunaenda kutibia jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atatuondoshea kwa huruma yake tabaraka wa taala. Tunasema litakwiyati al-ansijati al-asabiyya wa himayati al-aghshiyati al-makhatiya wa khasatan fil am'ai. Sema kitunguu maji na maziwa fresh tunaenda kutibia ansija, yani ile tishu nyembamba zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu zinaenda kutibika kama zimeleta shida. Lakini tishu hizo nyembamba zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu kama zimefeli, zimevimba, zimekosa lishe, zimekosa vitamin na kadhalika, zimekosa hormonat, hormone, basi inaenda kutibiwa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia na mambo mengine mazito ambayo yanapatikana katika tumbo au katika utumbo wa mwanadamu unaenda kuyapata kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kitu kingine kinachoenda kutibiwa kwa kutumia kitunguu maji na maziwa tunasema litakhallusu nasabati sukari fi dami, kwamba unaenda kutibia kiwango kikubwa kilichozidi katika sukari katika damu ya mwanadamu. Wale ambao pengine wanatarajia kuja kukatwa miguu yao, wale ambao wanatarajiwa kwenda kukatwa vidole vyao, wale ambao wanatarajiwa sijui kwenda kufanya nini na kadhalika. Embu angalia utaratibu huu wa sunna ya wanachuoni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliopitia kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema falyanzuril insani ila taami, angalie mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Kitabu hiki mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ameeleza kwa ufasaha kabisa namna gani ya kuweza kutibia sukari katika mwili wa mwanadamu, na inakwisha kabisa. Yoyote mwenye kuwa na sukari inakwisha kabisa kabisa kwa huruma yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia tunasema jambo hili la maziwa haya tunasema litanshiti mararatin wa ifrazi al-uruq wa idrari al-bawl, kwamba kitunguu maji na pamoja na maziwa kinafanya kazi ya tanshiti al-marara, kuipa nguvu nyongo, ile nyongo iweze kufanya kazi vizuri ya kutema nyongo yake, na iendelee kufanya kazi vizuri ya kutengeneza mmeng'enyo ule unaopatikana vizuri katika tumbo la mwanadamu. Lakini pia kuifrazi al-uruq wa idrar al-bawl, kutoa ile uruqi, lakini pia na idrar al-bawl ipatikane mzunguko wa mkojo, yani upatikanaji wa mkojo, mzunguko wake uwe ni mzuri, mwendo wake uwe ni mzuri wa mkojo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika hili zipo faida nyingi sana katika maradhi ya mwanadamu. Wallahi, mambo ya buru stata, wale wenye matatizo ya prostate, mwanachuoni huyu ameeleza namna gani unaweza ukatibia maradhi yako kwa kutumia kitabu hiki, kwa kutumia dawa hizo alizozieleza. Lakini wale ambao wenye matatizo ya tadakhumu alghuddatu durqiya, wale wenye matatizo ya kuvimba kwa duruki hizi, ile wenye kwa lugha ya Kiarabu tunaita tadakhumu alghuddat ad-darqiya au durqiya, goita. Wale wenye matatizo ya goita unaweza kutibia kwa kitunguu maji, ukaweza kutibia kwa maziwa freshi. Lakini pia utaratibu huu kwa mujibu wa Muhsin Jasim Muhammad Jandal ameeleza pia kwa wale wenye warmu fi rahmi, maumivu katika kizazi, vimbe katika kizazi, sijui insidadi qanatul falub, kuziba kwa mirija ya uzazi. Mwanachuoni huyu ameeleza namna gani unaweza ukaizibua na mwanamke huyu akabakia salama na akatunga mimba, kizazi chake kikawa salama, kikaepukana na vimbe za aina mbalimbali, ukaweza kuishi katika hali ya salama. Lakini pia kwa mujibu wa kitunguu maji na maziwa fresh, unaenda kuondosha litashfiati albakteria fi rahmi, biiru albakteria fi rahmi, kuondosha biiru albakteria ya bakteria katika kizazi cha mwanamama. Lakini pia kwa kutumia utaratibu huu wa dawa hiyo niliyokufundisha hapo kabla, utaenda kutibia duratu shahriya, Wal alamu duratu shahriya, utaenda kutibia ile period yako na maumivu ya period yako kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ndugu zanguni, kwa wale wanamume nao, wale wanamume wataenda kupata ile al-insab al-qadib, yani kupata ile nguvu ile ya mwanamume ile inaenda kupatikana vizuri kabisa kwa uhuruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na nitakuja kueleza hapa namna gani mtu akitaka nguvu za kiume kwa kutumia kitunguu maji na maziwa na asali, vitu vitatu, au huyu mwanamama kupata ile raghbatu aljinsia na kupata ile nushwatu aljinsia na kupata ile kitu inaitwa al-aurujazim. Subhanallah, kupata ile matamanio, yani wanasema samahani kwa lugha hizi sijui nini, mihemuko, yani anapata ile hamasa, yani ile hamasa, sawa. Lakini pia nushwatul jinsi, wakati akiwa katika ile jambo lenyewe sasa anakuwa anapata ile nushwatu aljinsi, yani anakuwa amechemka kweli kweli, anarindima kweli kweli katika lile jambo kwa kutumia kitunguu maji, asali na maziwa. Lakini pia kupata ile al-aurujazim. Al-aurujazim ni ile kusema kwamba yani ile wakati mwanamume sasa ndio anaachia ile maji, anasema khuliqa al-insan min ma'i dafiq, kama jinsi Allah anavyosema kwamba ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Kwa hiyo huyu naye aweze kupata maji yenye kuchupa, maana ndo amefika kwenye kile kilele. Lakini pia na huyu mama aweze kufika katika ile al-aurujazim. Namna gani anaweza kafika? Kwa kutumia asali, kwa kutumia maziwa, kwa kutumia kitunguu maji. Biidhnillahi tabaraka wa taala, siku nyingine kwa uwezo wake subhanahu wa taala nitakuja kufikisheni makubwa yanayopatikana kwa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Sha'ri. Inshallah kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala, mimi nikuage kwa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu akupe manufaa tele kwa hichi nilichokufundisha. Lakini nikuombe hapo ulipo, kabla hujaondoka, hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na baada ya hapo utakuwa umejisajili na kuwa katika wana familia wa channel yetu hii pendwa kabisa kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ni mimi wako Sheikh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.